Twende pamoja. Kichwa cha somo kinasema tunakwenda kuvuka mwaka. Kabla hatujavuka tunashinda. Tunakwenda kuvuka mwaka kabla hatujavuka. Maana yake tunatangaza kuvuka wakati hatujavuka. Tunashinda wakati hatujashinda. Tunamiliki wakati hatujamiliki. Wanaokutangazia hujamiliki, nimekuja niwatangazie, kati ya mtu ambaye anamiliki ni wewe. Waliotangaza utashinda, kati ya mtu ambaye atashinda, ninatabiri kinabii ni wewe. Angalia mtu amekaa pee. Ninatamka tunakwenda kushinda kabla hatujashinda. Tunakwenda kuwashinda adui zetu kabla hatujawashinda. Sema fire! Maana yake nini? Wakati kuzimu, wakati mapepo, wakati majini, wakati watu wabaya wanatangaza hatutavuka, nimetangulia wao, tunawatangulia wao kuwatangazia kwamba mlilotangaza halitatimia, la Mungu wetu litatimia. Sijui kama naongea na watu watatu wenye ufahamu. Nataka nirudie tena. Nataka tarehe 25, tarehe 20 hapo katikati mpaka tarehe 30, kuna wanaokwenda kutambika, kutoa sadaka, kutoa kafara. Nimetumwa na Bwana niwatangulize watu wa Bwana kabla hawajafanya ibada zao. Sisi tumeshafanya. Sema amen, sema amen, sema amen.
Amen.
Kwa lugha nyingine, tumewatangulia adui zetu, tumewahi adui zetu. Wakati wanataka kutega mitego, tumeshatega sisi za kwetu, tumeshategua mitego yao. Kuna familia tatu tunategua mitego ya kifo, nategua kifo ya mauti, nategua ya. Kalia kuna mtu amekaa pe.
Amina.
Kalia kuna mtu amekaa pe. Ninatamka kinabii, kabla hawajashinda tumeshawashinda.
Ah. Amen.
Pombe wameshashinda kwenye pombe wakati bado ni walevi. Ni kauli nzito sana hii.
Amen.
Ni kauli nzito sana hii.
Amen.
Unahitaji uwe rohoni uweze kunielewa. Mwambie mwenzako unahitaji uwe rohoni uweze kunielewa. Mwambie basi unahitaji uwe rohoni uweze kuelewa. Ninawatangulia adui zako.
Amen.
Wewe uliyekata tamaa, nakupa give up, nakupa moyo ya kwamba nyanyuka, usi give up. Songa mbele, tunavuka.
Amen.
Tunavuka, sema tunavuka.
Vuka.
Wangapi wananielewa mahali hapa?
Amen.
Mwambie mwenzako tunashinda kabla hatujashinda.
Tunashinda kabla hatujashinda.
Rudia tena, mwambie tunashinda kabla hatujashinda.
Tunashinda kabla hatujashinda.
Tunamiliki kabla hatujamiliki. Tunatawala kabla hatujatawala. Tutawazika adui zetu kabla hawajatuzika. Tutajenga wakati wao wanatafuta kuona majengo, tayari tunayo. Wanatafuta kuona gari, tayari unayo.
Eh.
Wanatafuta anguko lako, utawaambia sitaanguka, na inuka kwenda level ya baraka. Sijui kama kuna watu watatu waliozoea kwenda kutambika tarehe 1, tarehe 25 na hizo miezi, hizo tarehe, na watangazia tumeshawatangulia sisi.
Amen.
Tumetangulia kutegua mitego yao. Wanakuja kuhamaki. Esther hapatikani, Raheli hapatikani, Leli hapatikani. Angalia mtu amekaa pe.
Ah, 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 ah.
Natamka nguvu ya kinabii ifanye kazi ndani yako. Sema fire.
Fire!
Sema fire.
Fire!
Elekeza mikono liko tukasema sitazika hata mtu mmoja.
Sitazika mtu mmoja.
Sitazika mtoto, sitazika biashara, kipawa changu, utumishi wangu, ndoa yangu.
Sitazika mtoto. Sitazika biashara. Kipawa changu. Utumishi wangu.
Aliyetamka hatutavuka mwaka na mume wangu na mke wangu na uzao wangu na shule na elimu, na watangazia kwenye nguvu ya hii madhabahu, nimeshavuka.
Amen.
Nimeshavuka.
Amina, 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 amina.
Ay.
Jesus.
Ay.
Amen.
Ninatamka kinabii umeshavuka.
Amina, amina, amina.
Tumeshavuka.
I receive.
Nataka nipate watu watatu wanaosema tumeshinda, tumeshinda, tumeshinda.
Amen.
Ah!
Amen.
Ah!
Amina, amina.
Tunamiliki kabla hatujamiliki.
Amen.
Tunatawala kabla hatujatawala.
Amen.
Tunajenga kabla hatujajenga.
Amen.
Tunaendesha kabla hatujaendesha.
Amina.
Tunalima kabla hatujalima.
Tawala.
Tunatawala kabla hatujatawala.
Tunamiliki kabla hatujamiliki.
Tunamiliki kabla hatujamiliki.
Tunashinda kabla hatujashinda.
Tunashinda kabla hatujashinda.
Hebu ngoja tuende kidogo. Ngoja utanielewa kidogo. Sema amina.
Amen.
Uko tayari? Angalia. Nguvu ya neno la unabii juu ya maisha ya mtu mmoja kuelekea mwaka 2026. Ngoja niseme kidogo unielewe maana ya unabii. Unabii ni nguvu ya kutamka kwa imani. Na ikiwa anayetamka ana nguvu za Mungu na anatamka kupitia neno la Mungu, huwa kunakuwa na nguvu ndani yao na malaika wanakuwa tayari kwenda kuingia kazini kutimiza lile neno. Maana yake mtu anapotamka katika imani, katika uwezo wa kimbingu, huwa kunakuwa na malaika wako karibu kwenda kutimiliza hilo neno. Kwa mfano, maneno niliyoanza kutamka hapa, tayari kuna malaika wamesambaa kutimiza kwa kila mmoja aliyodaka kwa imani.
Amen.
Sema basi amina kama unabarikiwa.
Amina.
Kwa hiyo kama unadaka kwa imani, elewa ninakuvusha mwaka, bado siku chache hatujavuka, lakini elewa kauli hii, tunavuka kabla hatujavuka. Maana yake bado tarehe moja haijafika, lakini kuanzia sasa kwenye ulimwengu wa roho umeshavuka, umeshavuka.
Amen. Amina, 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 amina.
Ayayayayayaya. Ayayayayayaya. Hakuna atakayezuia ndoa, hakuna atakayezuia afya, hakuna atakayezuia.
Amen.
Ayayaya. Ninavunja boda zote, boda zote zilizokuzuia mwaka 2025.
Amen. Amen.
Ninavunja, navunja, navunja.
Amina, amina, amina.
Hebu piga kelele, sema navuka kabla sijavuka, nashinda kabla sijashinda.
Navuka kabla sijavuka. Nashinda kabla sijashinda.
Nyosha mikono ulikotoka, sema ewe familia, wote mlionisema, wote mlioweka vikao, wote mlionicheka, angalia moto huo, nashinda leo.
Ewe familia, wote mlionisema, wote mlionicheka, angalia moto huo. Nashinda leo.
Wakati ninyi hamuoni ushindi, tayari mimi nimeshinda.
Tayari mimi nimeshinda. Amen.
Sema amen.
Amen.
Hili neno likitamkwa katika uwepo wa kimungu, lazima jambo lifanyike.
Amen.
Kwa nini? Neno la Mungu ni sheria inayofanya kazi katika ulimwengu wa roho na kudhihirishwa na walio mwilini. Neno la Mungu ni sheria. Ni kama tuangalia serikali yetu. Kwa mfano, mkuu wa mkoa akija hapa hawezi kusema ninamuomba rais. Akisimama kwenye jukwaa anasema nimesema kama mkuu wa mkoa, anasema nimesema kama fulani. Hatuoni serikali ya juu ikimfuatilia. Kwa nini? Yuko kwenye sheria, yuko kwenye utendaji. Kwa hiyo kwa sababu yeye ni mtendaji katika serikali hiyo, serikali iliyo juu inamsapoti kwamba alichotamka ni sahihi. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu anayetembea katika karama na za maarifa na unabii na upako wa Roho Mtakatifu, akitamka anawakilisha mbingu, akitamka ni Mungu amesema. Nasema na watu watatu hawatapita kwenye huo mlango wakiwa na hiyo maisha waliokuwa nao.
Amen.
Hebu sema leo matamko haya yatafanya kazi.
Leo matamko haya yatafanya. Amen.
Hebu ngoja nikufurahishe kidogo. Hebu mguse mwenzako mwambie, kaa makini, kaa makini.
Ese kaa makini.
Mwambie kaa makini.
Kaa makini.
Mimi sina chumvi nitakayokupa, sina futo nitakayokupa, sina chochote nitakachokupa.
Amen. Amen.
Nimekuja na roho ya uungu na nguvu ya kinabii. Nitatamka na vitu vitatokea.
Amina.
Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Kumbuka neno la Mungu ni Yesu mwenyewe, au neno ni Yesu. Tunaposema neno tunasema habari za Yesu mwenyewe. Na Yesu akitajwa popote, uwe na uhakika serikali ya mbingu ambaye nyuma yake kuna malaika wako tayari kutimiliza neno. Kitabu cha Zaburi kinasema, muhimidini Bwana ninyi mlio hodari, muisikiao sauti ya neno lake. Hilo neno wataisikia kwa Nani watasikia kwenye kinywa cha nabii wa Bwana, watasikia kwenye kinywa cha mtu aliyeokoka akitamka neno, ni Mungu ametamka. Nataka niongee na watu watatu. Utatamka neno, wachawi watakufa. Utatamka neno, waliokucheka wataaibika.
I receive. I receive.
Utatamka neno, utaangusha madhabahu zao.
Amen. Amen.
Kuna watu watatu, kuna roho inaingia ndani yao.
Amen.
Kuna watu watatu, kuna roho inaingia ndani yao.
I receive.
Walikotoka wataamuru vitu vitatokea.
Amen.
Walikotoka watabomoa madhabahu za Yezebel.